Wengine wakasogelea pale kuzika kule kule, mama mtoto akacharuka kule pale kabisa, akanitaya kwenye umati wa watu kabisa, kama mtoto wangu anakufa, aliyemuua ni Christina. Na ninashukuru Christina kwa kwenye ulifanya, ulisema mtoto wangu utampiga bunduki, hiki kenye umefanya si zaidi ya bunduki? Nakupa hongera mama kwa kazi yenye ulifanya. Ah, my gosh.
Na upo kwenye msiba pale.
Niko pale kwenye kaburi, hapana kwenye msiba wote ule.
Kwenye kaburi.
Kwenye makaburi pale malaloni kwenyewe pale.
Alafu mama huku.
Mamake pale sikuwa naaga pale, wanaweka maua ile ndani ile. Pale pale sasa ndo akatangazia umati sasa, masteti yote ambayo inakuja kuzika. Yaani yaende na habari sasa. Kila mtu asijiulize kijana amekufaje. Kila mtu aende na habari yake.
Kama mtoto alikufa na nini? Kwamba aliyemuua.
Kama mtoto alikufa na nini, ni nini kilichomuuisha? Mama akatangaza pale eti ni mimi. Yeah. Lakini nilishukuru kwa sababu kwenye kuko watu hakuna kile kinaharibikaga. Yeah. Na kumtegemea Mungu katika maisha yako ni kitu kizuri sana. Kwanza kitu cha kwanza nilimuomba Mungu pale pale kimoyo moyo, lakini nikasema Mungu, usiponipa hekima hapa mambo hayawezi kwenda. Naomba hekima yako tu hapa. Sikwambia mtu mwingine, nikaomba tu hekima. Watu wakaanza kuja sasa. Christina hivi hivi, nikasema no, hapa hatuyafata nani aliua. Hapa tunakuja kuzika na kuomboleza.
Ndio ukawa unajibu hivyo kwanza.
Kwa najibu hivyo.
Na kati wewe ndio wamesema umeua.
Twende tuomboleze kwanza kati na wao.
Huo ujasiri ulitoa wapi?
Ni kumtegemea Mungu tu.
Manake yaani mimi nimeshaambiwa bwana nimeua. Alafu bado niwapatie kwanza ushauri kwamba sikilizeni, tunazika kwanza. Yaani sipati picha.
Ni kutegemea Mungu kwanza. Yeah, ujasiri wote, yani unapomtegemea Mungu ni lazima tuwe na ujasiri tu. Cha pili, kitu chenye hujafanya hakiwezi kukusumbua.
Yes.
Yeah, unaona kama vile labda huyo mtu ni uchungu, labda ni nini. Si unajua si Wabembe tunasema na mwele usimwangalie kwenye mdomo. Acha ongee kenye iko nacho, ile emotion yake itoke.
Itoke.
Yeah. Lakini ukifatana naye Yeah, hiyo ikanipa kwanza ule ujasiri wa kusema no.
Yeah.
Unajua mtu hata anapofisha emotion na kwaka ya mingi, lakini akiongea kile kilicho moyoni mwake pia unamtibu. Unaona pale? Ni lazima tumpe na yeye tiba kwanza. Nikamwambia watu no, hapa tunafuata kuzika. Nilisikia mimi mwenyewe na masikio yangu na sitaki nini, tuzike kwanza. Mengine haya tutajuana nayo huko mbele. Kweli Mungu akasaidia tukazika, ikabidi wakatangaza tutaenda kwenye ukumbi. Haya tukabebana kwenye ukumbi. Twende tusikie maisha ya marehemu ya mwisho na kazi alizozifanya na nini ametuachia ili tujue. Si ndo msiba ile tutandue. Ya, ikabidi twende, nikaongozana nao tena na uchawi wangu hivyo hivyo. Unaona?
Na uchawi wako vile vile.
Hivyo hivyo nikaongozana nao hivyo, sikuacha hata.
Mnaenda sasa kwenye reception.
Nikasema tunaenda kabisa mpaka kwenye ukumbi.
Okay. Tuulize kwanza. Ilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa utegemei au kulingana na mzozo ulikuwa unahisi kwamba bana huyu mama anaweza akasema kitu kama hichi?
Hapana, sikutegemea kwa kweli.
So tayari ilikuwa ni mshangao mkubwa sana kujikuta amekutaja vile.
Na ndio maana akikunipa ile kustuka sana. Yeah, kwa sababu ni kitu kilikuwa sitegemei, sikufikiria kama kinaweza nifikia. Nikaona yule mama anafanya vile, nikakichukulia kwanza kama vile utani. Na cha pili nilichukulia emotion. Najua uchungu wa mama. Najua huyo mtu labda anasema hivi kwa kuachwa. Si kila mtu ana ile uvumilivu wa kuachwa.
Okay.
Si kila mtu. Yeah, unaona hata watu wanakuja Ulaya wengine wanalia. Na kipindi pale ndo pana mafanikio yake, lakini analilia mafanikio yake. Si acha aende wewe ufanikiwe. Lakini wengine wanalia hilo. Siko naliona hata kambini pale.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo si kila mtu mwenye ana ule uvumilivu wa kuambiwa neno na alivumilie. Na hicho mimi naweza sema ni experience yangu ya hivyo, kwa sababu ni matokeo mengi nishatokea. Labda wengine wanaweza jinyonga, labda wengine wanaweza fanya hilo, lakini mimi kwangu naonaga Mungu alinipa roho, sijui ya kuambiwaje. Najua unaonaga kuna tukio hapa niliwekwa la kuwekwa utupu. Lile lilikuwa tukio tena la kusema labda ningejinyonga, itakuwaje mimi ambaye niko na watoto? Itakuwaje ambaye mimi niko na familia? Litakuwaje mimi ambaye niko hivyo? Lakini ile yote ni ujasiri. Mungu ananiambiaga huo sio mwisho. Unaona? Kile mwanadamu anachokupangia sio mwisho wako. Ni hatua ya kukutoa hapo ili ufike kwenye hatua nyingine. Yeah, na hicho kinanipaka ule ujasiri wa kusema no, hii ni hatua yangu hii. Unaona?
Hata kama ilikuwa mada ya siku ya leo, lakini kwa somo iligusia swala la mambo ya utupu.
Swali langu ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo waga unajilaumu katika maisha kwamba ulivikosea katika namna moja au nyingine.
Mimi sikuwa najilaumu kwa sababu kila kitu kinachofanyiwa hapo kinapangwa. Si mimi napanga, hapana. Kila kitu kinakuwaka kinapangwa na watu. Ile kutaka sijue kunishusha, sijue kutaka kuniondoa kwa vyenye niko amo, ama nitoe uwai wangu. Yeah. Kwa hiyo havinisumbuagi kwa sababu kitu kinaweza nisumbua kama nakipanga mimi mwenyewe. Kwa nini siri imetoka nje? Lakini mtu amenipangia, hakiwezi kunisumbua. Yeah.
Okay.
Hakinisumbuagi.
Tunarudi sasa kwamba bana umeshatajwa kwamba bana wewe ndio muuaji, lakini bado unataka ushirikiane nao kwenda kwenye reception, right? Kwa sababu ilikuwa ni moja ya ratiba yako kwamba inawezekana kabla pale ulikuwa umepanga kwamba baadaye hapa nitaenda kuungana nao kule tufanye kila kitu. Kwa hiyo pamoja na habari zilizotokea pale hazikukuvurugia ratiba yako. Uliendelea bado kubaki kwenye ratiba yako.
Akazikuvuruga.
Okay.
Nilienda kabisa. Yeah. Na kipindi tulifika kule kwenye ukumbi tukakaa, nikaona sasa bibi yake sasa ya Ibrahimu, mza mama yake Ibrahimu sasa.
Yes, ambaye yupo hapa pia.
Iko hapa hivi, anaitwa Mwana Kwera.
Mwana Kwera.
Yeah, yeye ni mtu wa kwanza naye alitaka aje anipe moyo. Akakuja akaniita pale kwenye ukumbi. Christina, kwa kile binti wangu alisema, ningeomba usikiweke moyoni.
Oh.
Akanifuata tuisha kwa ukumbini sasa. Si mtoto wake alisemea makaburini kule. Mimi sikujali. Lakini kaongozana nao mpaka kule kwenye ukumbi. Sasa niliona ule mama kama alistuka na akajifunza, huyu Christina ana ujasiri gani? Kwa nini aambiliwe vile lakini aache kuambatana na sisi?
Okay.
Itakuwa umama ana kitu tu. Acha na mimi nimpe moyo sasa.
Kusogelea pale pale.
Akanisogelea pale pale kwenye ukumbi, akanitia nje sasa. Tukukaa kule kwenye ukumbi juu zile kelele singesikia. Akanitia nje akaniambia, unajua bwana, kile kenye mtoto wangu alisema kule kisikuvuruge, uache mtoto wangu. Unajua mtoto wangu ana sukari na sukari yake kipanda inakuwaka hivyo. Mimi nikamwambia ningekuwa sema nakiweka moyoni, singekuwa na nyie hapa. Ya. Sina mwa hivyo, hapana, twende tu nikufariji. Haya, nitaondoka nitaenda kwangu, lakini siko kwa hiyo kabisa. Hiyo moyo muache. Kwanza kwa sasa hivi sijui kama amelisema kama hakusema. Sina navyo kabisa.
Ndicho ulichomjibu.
Ndio nilichomjibu.
Na ndicho kilichokuwa moyoni mwako.
Ndio kilikuwa moyoni mwangu kabisa.
Haukuwa na mawazo kwamba baada ya hapo utalishughulikia kwanza umfuate kwa nini ulisemaga hivyo?
Hapana. Hapana. Unajua kitu unapaswa kifuatilia, umeshakisikia mara pili mara tatu. Lakini mtu anakuambia mara moja, tena kwa hali yenye haielezeki, yenye haivumiliki. Si kila mtu anavumilia kifo. Hapana, ya. Ni lazima kwanza kuchukulia kwanza vile. Unaona? Kama hivi sasa sikimerudishiwa mara tatu sasa. Hapa sasa ndo nilichukua mkondo sasa.
Okay, turudi kwanza kidogo nyuma, nataka nikurudishe kwamba ulisema utamchukulia gun. Ndio alisema utampiga bunduki.
Sasa nitampiga risasi.
Kwa so hili ambalo umelifanya si ni zaidi ya
Ile lenye umelifanya si zaidi ya ile risasi yenye ulisema utapiga mtoto wangu?
uliwahi kusema kitu kama hicho?
Hakuna hata siku moja. Kwanza najua ule mama nilionana naye siku anakuja eti ni wakubalie binti wangu walewe na kijana wao. Nyuma ya hapo nilikutana nao kwenye msiba wa kaka yake ya Dolphin. Tukakutana pale kwenye msiba pale. Yeah. Na pale kwenye msiba hakuna kitu chenye kilisemewa pale. Ilikuwa tu waliniona pale, huyu Christina ni Mnyamulenge. Huyu Christina kwake Mubembe, akwake Mkongomani, ni Mnyamulenge. Yeah, mimi nikamjibu ule mama, kwa kweli mimi niko Mnyamulenge. Yeah, lakini hakuna kile kilisemwa pale. Lakini nimekuja kusikia kama mwenye alimwambia sasa mama Ibrahim ni huyu binti.
Ambaye ni okay.
Ni Adolphine. Ndo mwenye alimwambia eti mimi nilisema nitapiga kijana wake risasi, na vile mtoto wake alikufa na ajali, ni kama ile risasi yenye ningempiga ndo ile nilimtumia sasa yeye afe nayo
Alimwambia kwamba eti bana wewe. Kwa hiyo mama alitoa habari kwa Dolphine.
kwa mtu mwingine. Mimi sijaongea na mama yake, yeye sasa aliambiliwa na Adolphine.
Kwa hiyo mpaka hapa tunaanza kuona nguvu ya Dolphine akiendelea. Maana yake kwamba bado ugomvi na ile hali ya kutokuelewana bado ilikuwa inaendelea kati ya Dolphine na Zawadi.
Kwa sababu hakuna siku kabisa mimi mama Ibrahim aliniambiaga siku moja, Christina, mbona kijana wangu ama Adolphine alikuja kuniambia hivyo? Hakuna. Ama ule mama anisutumu siku moja mjia niambie Christina 1 2 3, ni hiyo siku moja tu kwenye makaburi pale.
Kwenye mazishi.
Ndo kwenye alikuja kutangazia sasa umma sasa kwa yale ambayo aliambiwa. Kwa sababu niliomba hilo, Mama Ibrahimu aniambie mie na yeye wapi na wapi ambao kwenye niliongea mimi kama nitapiga mtoto wake risasi. Na nililiomba wapi? Kwa mjomba wake wa Ibrahimu ambaye anaitwa Leo. Leo akasema hapana, wao hujaongea naye, ila aliambiliwa na Adolphine.
Okay.
Unaona pale sasa. Nikasema kwa nini mama anakubali maneno ya kuja kuambiliwa? Kwa nini angesema niliongeaka mimi na Christine?
Unafikiria kwa nini Adolphine aliona kwamba iseme hiyo kauli?
Kwanza niliona pale ni mtu mwenye alikuwa anatafuta kitu kule. Yeah. Ni mtu mwenye alikuwa anatafuta mpate Ibrahim. Na alipashwa atumie njia zote ila mteke.
Okay.
Na ateke ile familia. Yeah. Ndio maana akaona nikisema hiki lazima nitatoboa tu. Yeah. Nikifanya hiki nitatoboa tu. Sababu mawazo yake ilikuwa atoboe apate kule. Yeah, ndio hivyo tu. Ndio nafikiria mimi. Kwa sababu hakuna kingine kabisa mpaka mtoto anazusha maneno kama haya. Ni mambo yenye yananishangaza sana. Na ndio maana nakwambia ni lazima tukae chini tushauri vijana wetu. Wanaweza kutuingiza kwa mambo yenye haitapata majibu.
What if ni kauli ambayo labda Adolphine aliambiwa na Ibrahimu? I mean, Ibrahimu alipokuwa hai ni mtu ambaye alikuwa anapenda aonekane kwamba ni afisa polisi, anavavaa kama vile utafikiri ni askari, na baadhi ya watu walikuwa wanaamini kweli kwamba huyu jamaa ni polisi. Licha kuwa tulipokuwa tunafuatilia tulikuja kugundua kwamba tu anafanya kazi ya security guard. So labda ni kauli ambayo aliambiwa kutoka kwa Ibrahim. Unafikiria inawezekana ni kitu kama hicho kulingana na style ambazo Ibrahim alikuwa nayo?
Mimi siwezi kuamini kwa Ibrahimu hivyo kwa sababu hakuna siku tuliwahi kubishana na Ibrahim. Kabla Adolphine hajaingia kwake. Hakuna siku. Ni mtoto ambaye aliniheshimu sana, tulikaa naye sana na hatukukuwa na ule muda wa kusema tunaweza kutania mimi na yeye.
Yeah.
Amna, ama maongezi hivi ya karibu. Amna. Yeah, lakini niliona ule binti alitumia hiyo njia ili aone kinini kenye anaweza pata kule.
Okay.
Yeah.
Tukarudi sasa kwenye reception kwamba mama amekuitisha nje, ushamjibu vile. Kipi kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo tu nilimwambia hivyo, nikamwambia mzee, tulia kabisa, usikuwe na hiyo mawazo, sisi tuko ndugu. Yeah. Na tukaingia, tukapewa chakula pale, kila mtu akaanza kujichukulia chakula yake pale, tukaanza kula.
Na uliweza kula?
Nilikula kabisa.
Pamoja na yote kuogopa kwamba labda inawezekana wataweka cha kuweka?
Nilikula kila kitu. Mimi sikuviwekea hata kwenye akili yangu.
Wow. Okay.
Sikuwekea hata. Tukamaliza, tukaagana. Okay. Na kwanza siku nani? Sikutokea mle mnani. Kwenye ukumbi tu. Tulibidi tumwache yeye mwenzetu mwanamke kwake. Na kati ya wale watu ambao walimshindikiza tena mpaka mle ndani, mimi nilikuwemo na wifi yangu mke wa mashimangu. Sisi ndo wasongani bwana. Sisi ndo wamanyana. Hatuwezi enda vile mpaka atuone tena. Ya, tulirudi tena mule, tukamlaga. Okay, tukaachana tukakuja mpaka manyumbani. Yaani nilimaliza seremoni yote. Hata kujali kama kinini kinapitia kwangu. Nilifanya.
Okay. Tunaendelea. Baada ya hapo?
Baada ya hapo tukakuja kukaa, tukakaa kabisa, tukakaa tuko vizuri. Ikakuwa mwezi uliopita kama miezi mitatu sasa hivi. Kama miezi mitatu hivi sasa. Tukakaa tuko hapa, dada yake Adolphine akapiga simu, anaitwa Mama Omari. Akapiga simu, anakaa hapa Kurufudi hapa. Akapiga simu kwa Zawadi tena. Zawadi. Zawadi alikuwa case manager wao. Kipindi Zawadi anatumika na Lutheran. Alikuwa case manager wao wa ile familia yote. Yeah. Sasa Zawadi aliachaka ile kazi, anatumika na watu wa Mano County. Akaachana na ile kazi. Sasa ule mama kipindi sasa alitaka apate misaada sasa. Anaenda omba misaada huko. Bakamuuliza sasa mwenye alikusaidiaka wewe, jua alitoka Arizona kafika hapa. Zawadi tena akamsaidiaka kabisa kupata nyumba kila kitu. Kama case manager wake, si ni kazi yake? Ndio kazi yake amsaidie. Ili ilibidi tu Zawadi amsaidie juu ili ndio ilikuwa kazi yake. Bakamuuliza sasa kipindi ulihamia hapa case manager wako mwenye alikupokeaka Alikuwa nani?
Mhm.
Sakabidi amtai Zawadi. Ya. Sasa akamwambia huyo huyo tena ndo naweza kurudi kwake tena kusaidia hiki kingine kenye alikuwa anaomba huko sasa tukijui.
Mhm.
Ya. Sasa akampigia Zawadi.
Adolfine yule dada yake na Adolfine ambaye ni nani?
Dada yake sasa. Na Adolfine, ya. Anaitwa Mama Omari, sijui jina lake original. Najua tu la mtoto.
Okay. Mhm.
Si ndo pale sasa akampigia nani Zawadi. Zawadi, mbona upoke yake nani namba zangu, nani simu yangu, kwa nini?
Mhm.
Zawadi akasema hapana, unajua na mimi niko na makazi, labda unapigaka sionaki.
Mhm. Yeah.
Aseme naona upoke yake namba yangu kwa sababu muko na mabifu na familia yangu.
Mhm.
Zawadi akasema tuko na mabifu na familia yenu? Aseme ya, muko na mabifu na familia yetu juu ya Ibra. Si pale tukapata mstuko.
Mhm.
Tuko na mabifu gani juu ya Ibra gani? Kwa sababu kulikuwa nini? Aseme kabile benye familia yangu inasemaka nyie ndo mliwaka Ibrahimu, si mnabijuaka? Mimi mwenye natoka Arizona ndo nitakuja kuwaambia. Si banasemaka nyie ndo mliowaka Ibrahimu na ndo maana mnakuwaka na mabifu.
Mhm.